Naitwa Mwalimu Jafet Mpande, mimi ni mwenyekiti wa ZUBERI Cup. Ninapenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu jinsi gani alivyoweza kutufikisha katika siku ya leo ambayo ilikuwa ni muhimu sana katika mashindano ya ZUBERI Cup. Leo ndio siku ambayo tulikuwa tunafanya draw kwa ajili ya kupanga makundi na ili tuweze kuanza ligi yetu hiyo tarehe 16 kama tulivyokuwa tumekubaliana. Nipende kusema kuwa na washukuru timu zote ambazo zimekuja. Tumefanya hili zoezi kwa amani ya hali ya juu sana na upendo mwingi sana. Kwa hiyo tumepata katika timu tulizonazo tumeweza kupata makundi 7 ambayo hayo ndio makundi yatakayokuwa kwenye ratiba. Kuna makundi yenye timu 7 na kuna makundi yenye timu 6. Kwa hiyo katika haya makundi kila kundi litatoa timu mbili mbili na kundi ambalo lina timu 7 litatoa vijana timu ambazo zitakuwa ni best loser kuingia kwenye makundi katika ile hatua ya 16 bora. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao wamekuja kushuhudia swala hili na tukio hili ambalo lilikuwa ni muhimu sana. Nawashukuru sana kwa jinsi mlivyokuja, lakini kikubwa ni watakie kila laheri timu zote ambazo zimefika leo katika draw hii. Kikubwa zaidi niendelee kusema namshukuru sana Zuberi, namshukuru sana mbunge Priscus jinsi gani ambavyo wameweza kutuamini katika swala zima hili na hatimaye leo tumefikia hapa tulipofikia. Lakini niendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atupe uzima, atupe afya njema ili tutakapoanza hiyo tarehe 16 basi mambo yote yaende vizuri. Tumeanza na Mungu, basi tuendelee kumaliza na Mungu.
Nini wito wako sasa kwa viongozi wa vilabu pamoja na mashabiki wa hizo timu au wadau wa michezo kuelekea kwenye ufunguzi siku ya Jumapili?
Wito wangu kwa vilabu vyote kwa ufunguzi wa tarehe 16, naomba vilabu vyote vifike katika uwanja ili tuweze kuangalia hiyo mechi ambayo itakuwa ni ya ufunguzi. Lakini kikubwa sana ambacho napenda kuwakumbusha ni swala la kanuni. Nimegawa kanuni kwa kila klabu. Kwa hiyo kila klabu isome hizo kanuni ili tufike mahala tusiwe na malumbano ya rufaa, ya ugomvi, kila kitu kiko kwenye kanuni. Lakini kikubwa sana niombe sana mashabiki pamoja na wachezaji kuwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini waombe pia waamuzi mashindano yetu haya wachezeshe kwa haki, na wakichezesha kwa haki tutapata bingwa ambaye ni wa haki, na tusingependa tupate bingwa ambaye ni wa mgumashi. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Mohamed Yusufu, ni manager wa timu ya Pasua Big Star. Hatua makundi nimepokea vizuri na nimefurahi, na hamna, sidhani kama kuna tatizo lolote lilotokea au janja janja yoyote lilotokea kwenye hatua makundi, kwa sababu tumeshuhudia mwanzo mwisho mpaka kutokea kupangiwa na timu ambazo tumepangiwa. Sina chengine cha kusema zaidi, nashukuru bodi ya ligi ya ZUBERI Cup imefanya vizuri, tumefurahi na tunasubiri kufanya burudani siku ya Jumapili.
Nyie kama mabingwa watetezi mnakwenda kufungua dhidi ya Wazalendo, unahisi utakuwa mchezo wa aina gani kama bingwa mtetezi?
Utakuwa ni mchezo wenye upinzani kwa sababu macho yetu tunatupia sisi kwa sababu ni mabingwa, na kama ilivyokuwa ZUBERI Cup hakuna mtu aliyechukua mara mbili kombe lile, na sisi tumejipanga zaidi ili kulichukua mara mbili.
Inaonekana kama mmefanya usajili wa tishio zaidi kwenye timu yako.
Hamna, sisi ni kawaida, usajili upo wa nje kwa sababu tumeona ndani watu wamechukua usajili, kwa hiyo tukabidi tutoke nje na tunawasubiria yote ambaye atapita kwenye nani yetu.
Mashabiki wa Pasua na Bomambuzi kwa ujumla unawaambiaje?
Naambia wasichoke kutusupport kwa chochote ambacho wamejaliwa, na wasichoke kutoka katika kuchangia timu yao na kuja kuisupport uwanjani.
Kwa majina naitwa Ali Juma, meneja wa Kilimanjaro Wanderers Sports Center. Kiujumla ndio kupotea makundi ya mashindano haya ya ZUBERI Cup tumeyapokea vizuri kwa sababu sisi mwaka jana tulikuwa mshindi wa tatu, lakini draw hii imefanyika vizuri, kihaki, kiwazi kabisa, hakuna maficho wala hakuna makando kando. Kila mtu amepata kundi lake kihalali, hakuna ubabaishaji wala hakukuwa na nani yoyote.
Okay, na tunaona Kilimanjaro Wonders mwaka huu mmeingiza timu mbili, Go Youth pamoja na Kilimanjaro Wonders. Kitu gani kimewapelekea ninyi mkaingiza timu mbili katika mashindano haya?
Cha kwanza sisi mwaka jana tulijifunza kitu kimoja kwenye mashindano haya. Tuliingiza timu moja ya senior, vijana wetu walikosa nafasi. Kwa mwaka huu tumejipanga kwa ajili ya kutoa nafasi pia kwa vijana wetu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wetu wamepangiwa kundi E. Kwa hiyo watakwenda kujipanga kwa ajili ya kupambania pia kituo chetu. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya mashindano haya kwa hali na mali.
Kwa zawadi za msimu huu ninyi haziwashawishi kwenda kuchukua ubingwa?
Kwa zawadi za msimu ni kubwa kiukweli, zinatushawishi kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunajipanga na tumejipanga vizuri kwenda kuchukua ubingwa. Mwaka jana tulishia nafasi ya tatu, haikuwa mbaya sana kwa sababu ilikuwa ni msimu wetu wa kwanza. Mwaka huu tumejipanga vizuri kutokana na makosa ambayo tumeyafanya mwaka jana, basi mwaka huu tutasawazisha ili tuweze kufanya vizuri mwaka huu kwenye mashindano haya ya ZUBERI Cup. Timu ni nyingi, kwa hiyo nguvu itakuwa kubwa kidogo tofauti na mwaka jana. Watu wamevutika wengi, kwa hiyo timu zimekuwa nyingi, lakini sisi tumejipanga ili kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya ZUBERI Cup mwaka huu.
Kwa majina naitwa Goodluck Barakaeli Mosi, ni kocha msaidizi wa Kilimanjaro Plantation FC. Sisi ni wageni kwenye mashindano ya ZUBERI Cup. Huu ni mwaka wetu wa kwanza, japo kwa sasa hivi tunashiriki ligi daraja la 4 wilaya, tumeingia fainali na Jumamosi tunacheza mechi ya fainali. Hii tumepata msukumo baada ya kupata taarifa kwamba kuna mashindano mazuri sana kwenye halmashauri ya mji wa Moshi. Tukashawishika kushiriki kwa sababu timu yetu ni changa na ina vipaji, ina wachezaji wenye vipaji wengi. Tunataka wale wachezaji wajionyeshe nao waonekane, kama bahati nzuri itatokea wakasonga mbele, tunashukuru kwa hilo. So sisi timu yetu ina timu mbili, na wanawake pia tuna mpango wa kutengeneza academy ya watoto wadogo ambao bado haijaanza, japo tuna mpango huo. Na nishukuru pia kamati ya maandalizi ya ZUBERI Cup, wamekuwa wawazi, kila kitu kimeonyeshwa kwa uwazi, na niwapongeze kwa asilimia kubwa. Wamefanya kazi njema sana, na hii nafikiri ni njia mojawapo ya kuweza kuendeleza michezo mkoa wa Kilimanjaro na kuibua vipaji vingi. Kwa hiyo naomba mdhamini wa mashindano haya aendelee na moyo huo.